Bwana, ni vitu vingi sana vimekuwa vikihappen katika mahusiano ya kimapenzi na of course vimekuwa vikileta sintofahamu sometimes, lakini pia na mambo mengi sana kuweza kutokea hapa katikati na vimekuwa vikihappen kila siku. So leo bwana, kuna issue ambayo imeweza kudondoka na hii of course imeweza kuwahusu hawa macelebrity wawili ambao of course ni masuperstar wakubwa sana kutokea hapa 255, na of course wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana katika industry na nje ya kufanya mambo makubwa katika industry, lakini pia wamefanya mambo makubwa sana katika mahusiano ya kimapenzi kwa sababu wamesha kuwepo katika couple years tukiweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, na of course kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuhappen katikati yao, lakini mpaka hivi sasa wako pamoja, japokuwa kuna zile sintofahamu za hapa na pale ambazo of course huwa zinatokea na hizi zimekuwa zikihappen mara kadha wa kadha. Na leo bwana, kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka na ili limeweza kuzua attention kubwa sana na kuweza kufanya pia sintofahamu iweze kuwa ni kubwa kweli kweli, kwa sababu kuna idadi kubwa watu ambao wamekuwa wakihitaji kuweza kupata details mbalimbali kuhusiana na hao macelebrity ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, kutaka kujua kwamba ni nini ambacho wanakuwa wanakifanya sasa hivi, ni nini ambacho kimekuwa kimehappen kwao, ili kuweza kusogezewa na kuweza kupata detail tofauti tofauti, na hii inakuwa inaongezea advantage wao kuzidi kuwajua macelebrity wao au masuperstar wao ambao wamekuwa wakiwakubali sana na kuendelea kupata vitu mbalimbali kutoka kwao. So kuna vitu vingi ambavyo viko katikati ya maisha ya macelebrity, na especially mtu kama Zuchu amekuwa akishare maisha yake asilimia kubwa sana katika mtandao wa Snapchat, takriban a day, a whole day, yani kwamba ile siku nzima amekuwa akishare katika mtandao wake, ili mradi tu aweze kuwapa feature ya watu waweze kujua kwamba kuna maisha ya celebrity, yani kuna mahali ambapo anatoka kama Zuchu, alafu pia kwa ile brand yake ya Zuchu, lakini pia kuna mahali ambapo anatoka kama Zuhura, yani maanisha kwa jina lake halisi kabisa. So yale maisha ambayo anaishi kila siku halisi yale pale, yule ndo Zuhura, lakini pia yale maisha ambayo anakuwa anaishi kwa ajili ya brand yake kuweza kuilinda na vitu kama hivyo, yule ndo Zuchu, kwa sababu brand yake ndiyo ambayo inamsogezea yeye kupata maokoto mengi sana, kuweza kupata connection ambazo ni kubwa, kuweza kuishi maisha fulani ya kinyamwezi na vitu kama hivyo. Vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz naye, kuna sehemu ambayo anaenda kama Nasib, lakini pia kuna sehemu nyingine anaenda kama Diamond Platnumz as a brand, kwamba ndiko ambako anazidi kuokota maokoto mengi na vitu kama hizo. So ni swala ambalo limeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu wametoka kwenye shows nyingi sana hapa kutoka kuperform, lakini tuliweza kuona show moja waliweza kupanda on the stage pamoja, but of course Diamond Platnumz bwana akamchana Zuchu kwa kuweza kudai kwamba atampatia watoto wangapi, na of course imekuwa ni moja kati ya wimbo mkubwa sana ambao Zuchu amekuwa akiuimba kila siku akimdai Diamond Platnumz kwamba ampatie watoto wajenge familia, lakini nje ya hapo pia waweze kukamilisha ndoto yake kubwa sana kuweza kumuoa kabisa, yani Zuchu aweze kuolewa na Diamond Platnumz. Hiyo ndio ndoto kubwa ambayo Zuchu yuko nayo kwa hivi sasa, kwa sababu still anaona muda unazidi kwenda, age inazidi kusepa kwa kasi zaidi, so obvious anaona mtu sahihi wa kuweza kutimiza ndoto hii ni Diamond Platnumz na hakuna mwingine, so lazima aendelee kupigilia misumari kila siku kuweza kumremind Diamond Platnumz aweze kumtimizia ndoto hii. Lakini katika haya mapambano makubwa kuendelea kumremind kila siku, kuna vitu vile ambavyo huwa vinaibuka, ni kwamba of course binadamu ukiwa unamkumbusha kila siku kitu anakuwa anakizoea, na mwisho wa siku akishazoea anaanza kukichukulia kile kitu kama ni usumbufu hivi, yani kwamba kama unamsumbua fulani, na hapo ndipo ambapo sintofahamu zinakuwa zinaanza, kwa sababu wewe unakuwa unachukulia kama vile unamremind ili mtu awe active kwenye baadhi ya vitu, lakini yeye anakuwa anachukulia kama unamsumbua, na ndo changamoto iliweza kutokea. So baada ya Diamond Platnumz kuweza kumwambia Zuchu kwamba atampatia watoto ngapi, ni moja kati ya swala ambalo of course lilianza kumfanya Zuchu aamini kwamba Diamond Platnumz bwana atakwenda kutimiza ndoto yake ya kuweza kumuoa, lakini pia anakuweza kumpatia familia na watoto na vitu kama hizo. Lakini siku ya leo bwana, wakiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz, of course Zuchu hakusita kukumbusha swala hili tena, na hapo ndipo ambapo gumzo iliweza kutokea na kuleta sintofahamu ambayo ni kubwa sana, baada ya Diamond Platnumz kuweza kuona kama vile ni kama muda wote sasa anakuwa analiweka hili swala mbele kuliko kuweka kazi zake, kwa sababu still kuna album ambayo ilibidi aweze kuitoa, lakini pia mwenyewe Diamond Platnumz ana album, lakini pia lengo lake kubwa ni kuweza kuliattack soko la nje. So hizi sintofahamu kama hizi zinakuwa zinamrudisha nyuma sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia Usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kwa ni gumzo kwelikweli, na idadi kubwa watu bwana wamezidi kushangazwa na maajabu haya ambayo yameweza kutokea, kwa sababu ni swala ambalo limekuja ghafla, na ukiachana kwamba ni swala ambalo limekuja ghafla, inaonekana dhahiri shahiri kwamba Zuchu hajaweza kupendezwa na reaction za Diamond Platnumz ambazo amekuwa akizifanya pindi ambapo anakuwa anamsogezea mada kama hizi ambazo yeye anaamini kwamba ni mada ambazo of course zinaweza zikatimia pindi ambapo Diamond Platnumz anaweza ka-agree mambo haya kuweza kutimia, kwa sababu ndiye ambaye pekee anaweza kumpatia ndoto yake ikiwa katika reality, yani ikiwa katika ukweli kwamba akaweza kumuoa, lakini pia akaweza kumpatia watoto, japokuwa za ndani ziliweza kuonekana kwamba 2025 bwana Diamond Platnumz anakwenda kukamilisha ndoto hii ya Zuchu ambayo yuko nayo kwa kipindi cha muda mrefu ya kuweza kumuoa, lakini pia anakuweza kumfanikishia baadhi ya vitu vyake vingi ambavyo amekuwa akivihitaji, kwa sababu Diamond Platnumz kafanya research kagundua Zuchu ni mwanamke wa kitofauti kutokana na roho yake pia ambayo yuko nayo, amekuwa akisaidia watu na Diamond Platnumz ndio kitu ambacho anakipenda kuweza kusaidia watu. Umeweza kuona siku chache zimepita ametoka kumsaidia Mzee Makosa ambaye of course alikuwa ni tajiri kipindi hicho, ambaye anapatikana Iringa, lakini at the end of the day bwana alikaa kidogo, mambo yakaenda sintofahamu, mwisho wa siku utajiri wake kidogo ukayumba na akaweza kupotea kabisa. So Diamond Platnumz katoka kumpatia milioni 10 kwa kuweza kumsaidia. So ni kitu ambavyo anavipenda. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike, kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.